Bwana, katika mechi ambayo imepigwa leo huko jijini Arusha, ligi kuu ya NBC Premier League ambayo imewashirikisha Yanga Sport Club dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga. Bwana, ulikuwa ni mchezo ambao umeenda fresh sana, umepigika sana, tumeona pale vunja ni kuvunje, kata ni kukate, si unajua eh? Lakini mwisho wa siku watoto wa Jangwani bwana, Dar es Salaam Young Africa wameweza kuibuka kidedea kwa kuweza kupata goli kwa kuweza kushinda goli moja kwa o, goli moja kwa mtungi, goli 1-0, goli ambalo limewekwa kwa mbani mnamo dakika 24 ya kipindi cha kwanza. Mchezaji anayeitwa Jean Othos Baleke ndio mchezaji ambaye aliweza kuimimina mpaka kimiani, kuimina mpaka ndani, ikiwa ni mpira wa kona ambao ameupiga Maxi Mpia Nzengeli. Bwana, mbungi ya leo bwana, kwenye uchambuzi wetu au kwenye uchambuzi wangu naweza nikasema Dar es Salaam Young Africa wameweza kushinda, lakini wamepitia katika mazingira magumu sana, kwa sababu refa ambaye alikuwa anaiongoza mechi hiyo hakuweza kutenda haki kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Ilikuwa kuna uwezekano wa kushinda magoli zaidi au kushinda goli zaidi ya moja, lakini kulingana na uhafifu wa uongozaji wa referee ambaye amechezesha mchezo huo umeweza kuwanyima magoli mengi sana vijana hawa wa Dar es Salaam Young Africa. Ukweli usemwe tu kwamba marefa kitu ambacho wanachokifanya wanakuwa wanakosea, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika pale uwanjani ikiwemo ni ya Dar es Salaam Young Africa kunyimwa penati. Tumeona pale Pacome Zouzoua aliweza kupiga bonge moja la shuti, lakini mwisho wa siku referee hakuweza kutenda haki. So vijana wa Young Africa, msikate tamaa, msife moyo, tujiandae kwa ajili ya kuwakabili walamba ukwaju Azam FC, mechi ambayo itakayopigwa Novemba 2 mwaka huu wa 2024. Sio mbali, ni hapo tu kesho kutwa. Je, una lipi la kuongea ukiwa kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africa kuhusu mchezo ambao umepigwa leo? Niandikie hapo kwenye comment yako. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kucomment na kushare. Yote kwa pamoja ukifanya na unanipa mzuka sana kuzidi kukuletea vitu moto moto kama hivi. Mbungi ya leo ilikuwa ni hatari sana. Dar es Salaam Young Africa tunaona mchezaji Pacome Zouzoua ameweza kuonesha ufahari mkubwa sana wa kuwaminya wachezaji. Yani alivyoingia Pacome Zouzoua ameenda kuchangamsha game, ameenda kuchangamsha soka. Bwana, naitwa Abraham, tukutane tena panapo majaliwa. Asante.